Hali gani maji wa TV Sibuka, ni matumaini yangu kuwa ni mzima wa afya njema na ninakukaribisha katika Jioni Habari ili uweze kufahamu matukio mbalimbali yaliyotokea hapa jijini Dar es Salaam. Mimi ni Amina Chekanaye na kubwa zaidi hii leo ni kwamba Tanzania imeungana na nchi nyingine duniani kusherehekea miaka 67 ya wiki ya Umoja wa Mataifa. Waziri wa Ushirikiano wa Afrika Mashariki Samuel Sitta amesema nchi za Umoja wa Mataifa bado zinakabiliwa na tatizo la njaa pamoja na umasikini uliokithiri. Waziri Sitta amesema hayo jijini Dar es Salaam katika kilele cha maadhimisho ya miaka 67 toka kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa. Aidha, Waziri Sitta amesema kuwa tatizo hilo ni miongoni mwa changamoto kubwa mbili kati ya 8 walizokubaliana nazo kuzitatua katika Umoja wa Mataifa na kutotimia kwa malengo yake ya milenia. Zaidi, Waziri Sitta anazungumza.
Tunayo fikisha miaka 67 tangu kuzaliwa kwa Umoja wa Mataifa mwaka 1945, tarehe kama ya leo, tarehe 24 Oktoba mwaka 45. Baada ya vita kuu ya pili, mataifa yaliona hasara kubwa sana ya kuuawa askari kwa mamilioni, sio askari tu, lakini hata miji ilipigwa hovyo na nini. Akili ikarudi kwa binadamu, akasema tukutane, tuwe na chombo cha kutuunganisha ambacho watu wakiwa na migogoro basi wazungumze, sio waanze kupigana. Hiyo ndio chanzo cha Umoja wa Mataifa miaka 67 iliyopita, na kila mwaka huwa tunatambua siku hiyo kwa kufanya gwaride maalum na waziri wa mambo ya nje ambaye ndio leo namwakilisha hapa kutoa hotuba kwa niaba ya serikali. Na tunajaribu kupima mafanikio yetu kwenye yale mambo ambayo tuliyokubaliana, kwa sababu sio tu amani, lakini amani bila maendeleo haina maana. Kwa hiyo tunajipima katika yale malengo ya milenia ambayo tumefikia wapi. Kwa mfano vifo vya kina mama na watoto wachanga, maendeleo ya kupambana na HIV pamoja na malaria, usawa wa kijinsia. Yote hayo tunatoa kama ambavyo nimesema katika hotuba, baadhi yake tuna mafanikio, lakini la kwanza la kupunguza umaskini uliokithiri na kuondoa njaa bado hatujafanikiwa na ni changamoto kubwa. Hilo ndio jambo ambalo lazima tulifanyie kazi. So, ugaidi tena vizuri umeuliza, kwa sababu natoka kwenye mkutano ambao tulikuwa tunazungumzia kule Geneva. Nimefika jana usiku mimi kutoka Geneva, na tumezungumza sana kuhusu ugaidi, na mataifa yote yaliyokuwapo pale yameomba kwamba tuwe tunapashana habari, kwa sababu ugaidi unashamiri tusipopashana habari kimataifa. Kwa hiyo mtu gaidi anatoka nchi moja anakwenda nchi nyingine, hamjui, kumbe ni mtu wa hatari, anapokelewa kule nako anafanya mambo ya ovyo. Sasa na watu hawa ni watu wana akili, ni watu wameamua tu kwamba wao watapambana na dunia kwa kuzingatia imani wanavyojisikia wao. Hawajali mawazo ya mtu mwingine, wao wana imani kwamba hapa kuna uovu, wanapambana nao kwa namna ambayo mara nyingine inakuwa ni ngumu, kwa sababu wao wanatumia mara nyingi imani walionayo dhidi ya wenzao.
Akizungumza katika maadhimisho hayo, mwenyekiti wa asasi ya vijana wa Umoja wa Mataifa Bwana Lwidiko Edward amesema vijana bado hawathaminiwi katika kupewa nafasi za kuzungumza sehemu za maamuzi katika kutoa maoni yao ili yafanyiwe kazi kwa ajili ya faida la taifa. Zaidi, Lwidiko Edward anazungumza.
Kwa hii tunasherehekea leo miaka 67 ya Umoja wa Mataifa, na mimi kama mwenyekiti wa asasi ya vijana wa Umoja wa Mataifa tumekuwa tukishirikiana moja kwa moja na Umoja wa Mataifa Tanzania katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Tumekuwa na mafanikio mengi, lakini ikiwemo changamoto mbalimbali, mojawapo ikiwa ni kupata nafasi katika sehemu za maamuzi. Tumejaribu kufanya makongamano na namna ya kukusanya maoni kutoka kwa vijana, lakini maoni haya kuingia na kufanyiwa kazi, moja ya changamoto ambazo tunazishughulikia sana sasa hivi, kuhakikisha kwamba maoni yetu yanasikika na yanapelekwa mbele. Kwa mfano kwenye malengo ya milenia, kuna changamoto nyingi ambazo vijana wanatakiwa wajihusishe, waingize moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo ni moja, lakini ya pili, vijana wenyewe kwenye kazi hizi tunazozifanya asilimia kubwa ni Kujitolea. Kwa hiyo spirit ya kujitolea sio kubwa sana kwa baadhi ya vijana. Kama asasi ya vijana tunashughulika sana kuhangaika hii roho ya kujitolea ingie kwa vijana kwa ajili ya kuhakikisha tunafikia malengo ya milenia, lakini pia na malengo ya Umoja wa Mataifa kwa Tanzania na kama vijana wa Tanzania.
Jamii imetakiwa kuachana na tabia ya kuilaumu serikali kuwa haijatekeleza ilani yake, badala yake kusifia na kujali yale yote mazuri yanayofanywa na serikali. Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na Waziri wa Ujenzi Bwana John Magufuli wakati wa mkutano wa uwekaji saini wa ujenzi wa daraja la Mto Kilombero. Aidha, Bwana Magufuli amesema kuwa zaidi ya 60% ya miradi yote hapa nchini inafadhiliwa na serikali ya Tanzania, huku 40% iliyobaki inafadhiliwa na wafadhili kutoka nje ya nchi kwa njia ya mikopo. Zaidi, John Magufuli anazungumza.
Miradi hii zaidi ya 60% ya miradi yote inafadhiliwa kwa 100% na serikali ya Tanzania. Ile asilimia iliyobaki 40 na 40 na kitu ndiyo angalau tunashirikiana na wafadhili. Lakini na wafadhili nao hawatoi fedha bure, ni mkopo. Kwa maana nyingine Watanzania watakuja kulipa. Lakini hata kama ni grant, kuna percentage fulani ambazo serikali inalipa. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba katika miradi hii yote ambayo inagharamiwa na serikali, na ni miradi ya mabilioni mengi, ni lazima hata tusipotaka, lakini ukweli utabaki pale pale kwamba serikali ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete inafanya makubwa sana. Fedha zitakazotumika kujenga daraja hili ambalo ni zaidi ya bilioni 53.7, wala hatukupata mkopo kutoka nchi yoyote. Ni fedha za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa wapo watu huwa wanapenda kujiuliza kwamba hatuoni maendeleo, hatuoni chochote. Sasa nafikiri wakati umefika waende basi kwenye daraja la Kilombero litakapokuwa linaanza kujengwa, hata wakaliguse tu, kama hawawezi kuona kwamba hakuna chochote kinachofanyika. Lakini waende hata kwenye daraja la Kikwete au daraja la Malagarasi ambalo sasa hivi pillars zake zote zimeshamaliza kujengwa na liko kwenye stage nzuri tu, na katika mwaka kesho litaenda kumalizika, hata wakaguse tu. Lakini hata kwenye daraja la Kigamboni au daraja la Sibiti na madaraja mengine mengi. Ninasema hivi kwa sababu ni kweli kwamba serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete imefanya kazi kubwa, na ningewaomba tu Watanzania angalau tuwe hata na kushukuru hata kidogo. Saa nyingine kulaumu tu unapo huwa sio vizuri, na hasa ukiona kiongozi kama Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete anajitoa kwa kiasi kikubwa katika kushughulikia masuala ya maendeleo ya nchi yetu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa TANROADS Bwana Patrick Mfugayo amesema kuwa ujenzi wa daraja hilo umekabidhiwa chini ya kampuni ya China Railways Bureau Group ya China na daraja hilo litagharimu zaidi ya shilingi bilioni 53.